Bwana, leo tena mwanangu kwenye kipindi chetu cha Cozzo TV online. Ndio mimi bwana naitwa Cozzo, wengi mnapenda kuniita Cozzo, kuniita Cozzo inapendeza zaidi mwanangu. Niite Cozzo. Leo mwanangu tuko live na mshikaji wangu mmoja wa kumuitaga Iyoby Nizey. Wengi mnamjua, mashabiki wa Iyoby Nizey mlivyomuona basi mtakuwa mmempata na mmemfahamu. Leo niko na Iyoby Nizey hapa, tuko na maswali mawili matatu na tutapiga naye story mbili tatu. Wengi ambao hamumjui Iyoby Nizey ni nani, mumjue kiundani Iyoby Nizey ni nani na amefanya ngoma ngapi, anaishi wapi, ametokea wapi. Kwanza tutaanza kumuuliza kwanza maswali mawili matatu, alafu tutaendelea na interview. Mambo vipi bwana?
Ah, fresh bro, niaje?
Unyama mzee?
Kama kawaida.
Ana gudi kabisa.
Za siku nyingi.
Ah, fresh ndugu yangu.
Yeah.
Naona nyimbo tano ndo lakini mwili nyumba.
Riziki inapatikana, tunashukuru.
Riziki inapatikana eh? Bwana Iyoby Nizey, nilikuwa nataka ujitambulishe kwanza kwa watu wasiokujua kujua wewe ni nani.
Ah, kwa majina yangu naitwa Habibu Saidi, ni mtu wa Mtwara, Tandahimba.
Ndio. Wewe kaka kina Harmonize wewe. Konde Boy.
Eh, sisi Konde Boy.
Nakubali bwana. Ndio.
Eh, ndio hivyo, kwa hiyo nyumbani Mtwara.
Aha, sasa Iyoby Nizey umesema wewe unaitwa Habibu Saidi, wewe umetokea Mtwara.
Yeah.
Safari yako ya muziki ilianza jianzaje mpaka ukaingia kwenye sanaa ya muziki? Yaani ilikuwaje kuwaje mwanzo kabla hujaanza kuimba?
Nakumbuka ni kitambo sana kipindi nasoma na nilikuwa napenda kuimba imba nini, nilikuwa napenda kusikiza nyimbo za watu wengi sana, ila alipokuja msanii Harmonize, alipokuja kwa Diamond, kiukweli pale na mimi nikawa na idea ya kufanya kazi ya muziki.
Ndio. Ndio. Kupata hamasa kidogo.
Ehe,
Wewe unataka kutuambia kitu kilichokupush mpaka ukaingia kwenye muziki baada ya kumwona Harmonize anaimba na kuona tuseme mafanikio yake akakuvutia pia, au sio?
cha kwanza yule Harmonize, yani nilishawahi kumshuhudia anafanya fanya kazi fulani, baadhi ya vitu alikuwa anafanya fanya pale kijijini kwetu.
Kabla hajatoka.
Ehe, kabla hajatoka. Kwa hiyo alipokuja kutoka kimziki, na mimi nikaona naweza nikafanya kitu kupitia yeye na kazi zake anazozifanya vile anafanya kwa ufanisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata mimi na appreciate kile kitu anachokifanya.
Namkubali sana Konde Boy.
Yeah.
Eh bwana Konde Boy, kama unaiona hii video bwana, ndugu yako bwana anaitwa Iyoby Nizey. Ukiingia YouTube hapo unaweza kumsearch Iyoby Nizey, na nyimbo yake inaitwa Usiniache. Ni mshikaji mmoja hivi maana anajua kuimba, muziki umenyooka, melody fulani hivi za kinyamwe hivi.
Sio usiniache tu, zipo nyimbo nyingi.
Ndio, kama nyimbo gani na nyimbo gani?
Kuna Vibe pale, kuna nyimbo inaitwa Vibe, kuna nyimbo inaitwa Boss.
Ndio. Ndio.
Eh,
Basi mashabiki wa Iyoby Nizey mnaweza mkaingia hapo kwenye YouTube yake mkaandika Iyoby Nizey. Kama msipompata kwa jina la Iyoby Nizey, akaunti yake ambayo ameposti ngoma zake mnaweza mkaandika Chapala Blandu, Chapala Blandu.
Chavala Blanc. Yeah.
Unaweza kukuta ngoma zake hapo. Unaweza kaingia hapo ukashare na uka comment. Pia usisahau kuandika kitu chochote hapo ili ukauliza swali lolote ambalo linahusiana na Iyoby Nizey. Basi mimi nitafuta tena kwa siku nyingine nije kumuuliza maswali yako ambayo uta comment hapo chini. Mambo yataenda bure bure. Uko na mimi hapa bwana Wanaita Cozzo, tuko na mwanangu hapo wa kumuitaga Iyoby Nizey. Leo tena mwanangu tuko live. Ah, Iyoby Nizey, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja mshikaji wangu.
Yeah.
Hivi Iyoby Nizey umeoa?
Eh bwana, hiyo swali zuri kaka.
Ehe. Ndio.
Mimi kiukweli nimeoa.
Umeoa. Sasa safari yako ya mziki na mwanamke uliomuoa amelizia kabisa kwenye mambo ya sanaa na ndoa, maana kwa sababu inakuwa changamoto sana kwa watu ambao wameoa na wakienda kushuti yale maudhui ya kwenye video yale, wanawake wengi wanakuwa na mind sana. Hii imekaje kaje kwa shemeji wangu?
Ah, unajua nikwambie kitu kimoja, kabla hata sijaoa mke wangu nilimwambia kama mimi nafanya muziki.
Ndio. Ndio.
Amefika nyumbani anajua mimi nafanya muziki.
Ndio.
Na huwa ananiamini ninapoenda kwenye kazi basi anajua naenda kufanya kazi.
Na anajua kama upo kazini.
Ehe. Kwa hiyo hata mimi pia najua ninachokifanya na najaribu kumlinda mke wangu ili niwe naye.
Eh bwana, kama msanii unaanza kuimba hujaoa, hakikisha mwanangu, ndugu yangu, kabla hujamtongoza mwanamke ambaye unataka kumuoa, kama una idea ya kufanya sanaa, jaribu kumpanga mapema kabla hujaingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa bwana na mambo mengi ndugu yangu. Mpange mtu wako, mwambie bwana, mimi moja mbili tatu, au na wewe ili ajue kama wewe ni mlevi, wewe ni msanii, wewe una sanaa, atakuwa anajua basi mambo mengine mbele atakuwa hana shida kabisa. Iyoby Nizey, nyimbo yako ya kwanza kabisa inaitwaje?
Eh bwana, kabla sijafanya Bongo Flava, kabla sijafanya mapiano, kuna ngoma yangu moja inaitwa naniliu, inaitwa ile nyimbo bwana niliitunga kupitia Diamond.
Ndio.
Ehe, Diamond na Zari.
Diamond na Zari.
Ehe, hiyo nyimbo niliitunga.
Ilikuwa mziki wa aina gani? Bongo Flava au ni Singeli?
Muziki wa Singeli, ngoma yangu ya kwanza kabisa.
Ilikuwa Singeli. Nyimbo yako ya kwanza kabisa ilikuwa mwaka gani?
Ile pale sikumbuki, ilikuwa kama 2020 hivi.
Basi mwanangu, tungependa hiyo nyimbo yako ya kwanza kama kweli una kumbukumbu, ungetupa kidogo demo kidogo, tuimbe hata kipande kimoja tu tukusikilize.
Wanangu tupige dua, tupige dua, tuzidi kumwomba Mola, tuepushe na shari, mziki wetu wa Singeli uzidi kufika mbali, tusizidishe kiki kaza Mondi na Zari, walipendana kwa heri, wameachana kwa shari.
Ah. Hey.
Oya, hiyo kitu ndo kimenifanya mpaka nikaanza kufanya mziki.
Oya mwanangu. Oya mashabiki wa Iyoby Nice, ingia YouTube hapo kaangalia ngoma zake msikilizeni. Hiyo ni nyimbo yake ya Singeli ambayo alimtungia Diamond na Zari. Enzi hizo kabla hajaacha.
Ni ya kwanza kabisa.
Ana ngoma yake ya kwanza. Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi mwanangu?
Sasa hivi na ngoma kama 7 hivi kama sasa zipo 7.
Ngoma kama 7.
7.
Video na video ngapi?
Video zipo 3 na zote zipo YouTube, ila audio sijaziweka YouTube.
Ndio. Kwa nini?
Kuna vitu fulani hivi nikaviweka sawa, alafu ndo nitaziweka YouTube.
Ah, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Alafu pia nilikuwa nataka nijue management yako. Hivi una manager?
Kiukweli bwana, meneja sina, ila yupo mtu ambaye ananisupport.
Ndio.
Kama kuna kuwa na tatizo dogo anaweza akatatua, kama kuna kuwa na changamoto yoyote basi anaweza akasaidia.
Anaweka sawa mambo fresh. Ah, ni kitu kizuri sana kusapotiana kwa vijana ambao tunatoka sasa hivi hatujafika mbali. Basi kusapotiana inakuwa issue nzuri sana. Hata Mungu Bwana anapenda sisi vijana tusapotiane, tuungane mkono. Eh bwana, wewe shabiki wa Iyoby Nice ambao unaangalia hapo, kama una uwezo unaweza kumpush kitu, yani unaweza kumshauri kitu chochote, comment hapo chini, mshauri iyoby Nice, atajiongeza, kuna vitu ataongeza, kama kuna vitu vya kupunguza pia atapunguza. Basi mwanangu, sisi tunapenda sana kuwasikiliza nyinyi mashabiki. Mimi sina maswali mengi ya kumuuliza ndugu yangu hapo, sina maswali mengi kabisa. Lakini kama una swali lolote la kumuuliza iyoby Nice, ingia hapo chini, andika swali, mimi nitakupata tena siku nyingine, nitakuja kumuuliza na mtamuona tena live kabisa. Eh bwana iyoby Nice, mimi nimefurahi sana kukuona ndugu yangu. Hakika umeni appreciate sana. Nilipokupigia simu nikakwambia unifuate hapa, ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho.
Unajua nikwambie kitu kimoja kwanza.
Ndio.
Wewe ni mtu mkubwa sana.
Kabisa kaka.
Kwa hiyo unapopiga simu na mtu anapoiona simu yako, rahisi kuipokea simu.
Kabisa kaka.
Kwa sababu mimi najua wewe ni itakuwa chanzo cha kufika sehemu.
Nah, bro, mimi nakukubali sana mwanangu iyoby Nice.
Au vipi?
Hapa kweli ume appreciate kazi yangu.
Ila kitu ulichosahau hujaniuliza.
Ndio.
Napatikana vipi kwenye Facebook, YouTube, Instagram?
Ay, I'm sorry my brother. Ya, jamani, tunabidi tumuulize huyu iyoby Nice Instagram anatumia jina gani, Facebook anatumia jina gani, YouTube anatumia jina gani, TikTok anatumia jina gani? Hebu unaweza kuwaambia hapo washabiki zako unatumia majina gani kwenye mtandao yako?
Bwana, naitwa iyoby Nice kwa kila account ya Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Napatikana kwa jina la iyoby Nice.
iyoby Nice underscore. Sasa mwanangu, cha kufanya hapo, kitu kingine nataka nimuulize iyoby Nice, nyimbo yako ya mwisho inaitwaje?
Nyimbo yangu ya mwisho naitwa Usiniache.
Usiniache. Basi nilikuwa nataka utuimbie kidogo tu hiyo Usiniache, nataka utupe kademo. Tuone ulikuwa na vipaji.
Uweno wangu wa halali, wa halali, ya kutolea mahali. Uweno wangu wa halali, wa halali, cha kutolea mahali. Wangu bebeo, umeniweza sina kimbilio. Oh mama, wangu bebeo, umeniteka sijiwezi mwenzio. Kwa hivyo mwanangu.
Wa mwanangu umetisha. Sauti ipo, sauti ipo, melody ipo. Mwanangu napambana mwanangu.
Au vipi?
Lakini kwenye maisha ndugu yangu nikwambie kitu cha mwisho ambacho kumalizia, usikate tamaa mwanangu, usikate tamaa, endelea kupambana.
Yeah.
Maisha yapo, mziki una hela, tunawaona waliotangulia maisha yao ambao wanaishi sasa hivi. Kusema ukweli, soko la mziki linalipa na watu wanaishi vizuri kabisa ndugu yangu. Usikate tamaa, endelea kupambana. Tutaona mbele ambayo imenyooka mbele yetu ambayo itakuwa nzuri na maisha mazuri kabisa. Asitokee binadamu yoyote akakurudisha nyuma, akakukatisha tamaa. Endelea kufanya mziki, endelea kufocus na mziki.
Nakubali.
Nakukubali sana mwanangu.
Nakubali.
Basi wanangu, tunaishia hapo, tutaendelea kwenye video nyingine. Nitakuwa nawaletea video au exclusive ya wasanii ambao wako chini ndo wanaanza. Nitakuwa mnaziona hapo kwenye update zangu za Facebook, Instagram, TikTok. Natumia jina la DJ Cozzo. DJ Cozzo, niko na wewe bwana, mimi nakukubali sana familia yangu, ndugu yangu, ukiniita Cozzo napendeza zaidi. Bye bye.